Oya. Shabani. Hujamaliza tu ile you fresh ndugu yangu.
Kaka mambo.
Ndaro. Ushindwe wewe kunishukuru, nimekuletea dada konki, atasawazisha kila kitu kitakaa fresh. Wewe unaonekana unajuta juta unashinda, kuna dada kazi yako ni ndogo tu. Huyo mwamba huyo, wewe cha kufanya hapo angalia angalia mazingira fanye kufurahi. Ila sasa usije kunisahau ukikaa chumbani na Hajira mkiwa mnafurahisha nafsi zenu na miili yenu. Ukinisahau kumefanya jeuri na utapata laana, mimi nakwambia msaada wote huu unaofanya.
Sasa wewe nisikusahau kiaje, yani kwamba nani nakuita nayo?
Maneno gani hasa unaongea mbele ya mgeni aliyekuja kutusaidia wewe? Yaani ili unya deve. Yaani mimi Ndaro hata siku moja mimi sifagilii vitu vyako. Mimi au msaada ni wa mwisho. Kama utashindwa tu kwenye njia ambayo eti dada. We mtu unajijua kabisa ni zeme dogo na domo zege. Eti mtu nimemleta dada akusaidie kwa sababu anaweza. Eti wewe ndugu yangu ni mzito. Hivi wewe ukoje? Yaani uzito wa kumweleza Hajira. We afu eti niko napigia debe rafiki yangu nani mtu fulani ya kwako wewe. Maisha ni ya kwako wewe, sifa zinaenda kwako wewe. Yaani na mimi naye sijui nikoje kukana kushabikia shabikia wewe hii ya mwisho. Eti dada mtu anashindwa kukuambia kwamba dada nisaidie kuna mwanamke. Yaani anashindwa kuwa hata hivyo romantic. So, no.
Kaa kimya wewe. Sikia dadangu iko hivi.
Niambie chale yangu.
Yaani hapa tulikuita ili tuko tumekubaliana na huyu Tazeze. Sijai kuona chawa mwenye mdomo kama huyu. Lina mdomo kama nini wakati chawa anataka wewe mpole, anamsikiza bosi. Lakini yeye ndio ananifokea mimi eti. Iko hivi, yani kuna mdada mmoja anaitwa Hajira. Kwao ni hapo nyuma kidogo tu hivi. Sasa yule dada sasa inatakiwa yani inatakiwa mimi awe demu wangu, yani niwe naye kwenye mahusiano.
Ndio.
Sasa tukawa tunajaribu kumtongoza tongoza.
Unajaribu nini mweleze mtu jinsi ilivyokuwa? Yaani dada ni hivi. Unacheka mbele ya upumbavu na ufanya wewe. Huyu ni mzito. Tuongee tu kweli, tuweke wazi kila kitu wazi, ujue unatusaidiaje.
Yaani maana yake domo zege.
Usimtukane sasa kwamba zege.
Sorry.
Yaani ni mzito, sio kwamba labda sijui hivi.
Mzee.
Kuna dada huwa anamsumbua. Ya kila kikaa mandoto nakwambia sijui mauzauza. Yaani unaona hili gari ni lake.
Ya huyu ana gari, bado tena demu anamsumbua.
Ndio si na
Si ndo hapo.
Hawa wanawake wengine akili hawana.
Sikia.
Au ulimwambiaje?
Yaani yule mimi anatakiwa awe demu wangu. Yaani niwe nammiliki, yani niwe naye kwenye mahusiano. Sasa nimuelekeza akaanza kama
wewe ongea vizuri wewe. Yaani mtu unaona dada huyu ni mzito kuelewa. Hilo ndo liko wazi bwana. Unaficha ficha nini? Ongea mtu aweze kukusaidia.
Yaani maana yake domo zege.
Unaka unazunguka zunguka unakata kona hivi na akili timamu wewe. Mweleze mtu ajue anakusaidiaje. Yaani unakashindwa afanyeje? Dada sisi tumekuita hapa. Ndugu yangu huyu. Unani nao changamke hivi vitu.
nini wewe siongee kwa tuongee wawili.
Yaani nimekuita hapa kwa dada anakuja sasa hivi tunatoka kama sio pale tutokea pale.
Sawa.
Yaani sisi inabidi tusaidie uwe kama mtu wake huyu. Sawa? Yaani ina maana kama sisi tutakapo akija nitamfuata kwa huku, wewe ukae kwa huyu. Sawa? Uwe kama mtu wake, sawa? Haya, sawa.
Yaani mimi ni kama demu wake. Basi umemaliza hiyo. Hilo tu.
Atakulipa sawa?
Usijali.
Haya, sawa. Atakulipa hela lakini maana naona umeanza kuwa tofauti na wewe.
Nini Steve wa?
Nakulipa hela.
Sasa nimekuja kufanya kazi si.
Unalipwa hela. Ushaanza na nini?
Sawa bro, nitafanya kazi.
Siwacha pambane na aliyemshindwa. Mtaniuzi sasa wote. Wewe nimekwambia wewe akiwa wewe inabidi uzuge kama uko naye. Kama unamshika hivi na ushike juu juu asihisi chochote. Sawa?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Yule kule anakuja. Yule kule. Sawa. Dai se una bahati kweli ndugu yangu. Da. Ndio. Mimi nipo nitafanya kazi.
Bye.
Sawa. Nitashukuru dada kama ukiniwekea hiyo hela benki milioni 10.
Namba si zile zile.
Nani wewe dada Hajira? Haji wewe. Wewe.
Nini?
Unajua mimi nakusemesha unafikiri mimi mpumbavu? Aisee kwanza. Umeona?
Nimeona.
Yaani dunia ona, nisikilize basi ninachokwambia.
Ngoja nikupe.
Umesikia? Nani hata anaongea na simu. Anampa wewe.
Sawa.
Sasa alafu nilikuwa nasemaje? Una wewe unaenda wapi wewe badala watu tuongee
Alafu zingine nitakutumia kwenye akaunti.
Ah, okay.
nani?
Nimewaona. Haya, niache niende sasa.
Hii afu hela nyingi we zile. Daise. Watu wana bahati. Sasa mama kapita yeye. Sijui kwa nini kashindwa kuwaomba hela pale sijui. Umesikia? Kwanza nikupe pole, sawa? Nakupa pole kwa sababu juzi tu hivi ulivyoondoka, si tulikuwa hapa hapa nakumbuka. Tunatoka tunapandisha jua sasa hivi bwana Ndaro anahongwa. Anahongwa, amekuwa na bahati ya kupata wanawake wenye hela ila watupu kama hivyo anampa. Eti mimi kilichokuja kunishangaza zaidi sasa. Aniambia eti oh, una akaunti namba ya benki sio na nini, anasema basi nitakufungulia, akanifungulia pale pale kwenye simu. Ananiambia tayari washakubali benki, kwa hiyo nakuwekea sasa hivi milioni 10. Nimefurahi. Nikasema wewe si ndugu yangu. Sasa nataka tufanye hivi, sawa? Unasikia? Tumia mbinu hii moja. Wewe nenda pale, sawa? Nenda sasa hivi, yani twende. Yani twende nikuonyeshe kitu. Twende. Twende nikuonyeshe kitu. Umesikia?
Nakusikiliza.
Sasa si unanisikiliza na kuhamisha nani kwamba twende.
Sasa tunaendaje na unaona watu yuko kwenye mahusiano yake, mimi niende nikafanye nini?
Nisikilize mimi. Nitafika yule namtoa. Yule na uko tayari? Uko tayari twende nimtoe yule au tufanye hivi? Nikupeleke kwake nyumbani. Akukute nyumbani, umeona? Ngoja basi. Tumia akili, umeona? Tumia akili kwa sababu wale ni watoto, wale watoto wadogo. Na mimi ninavyojua yule anakupenda wewe sana. Pale yuko Raza, nisikilize mimi kapteni wake. Umeona? Anapenda yani hapa hata tukisema tutoke, wewe zile hela zisikuumize kichwa. Kama ikiwezekana basi nikamshauri awe anamchuna yule, alafu unapewa wewe. Wewe unaonaje? Eh? Wewe unapenda hela nawe kama mimi, eh? Nikwambie kitu asikuumize kichwa. Wewe ni malikia, eh? Wewe noma bwana. Sasa fanya hivi, sawa? Nikuombe twende pale, naomba twende pale mara moja ili. Ona, twende basi. Twende.
Niache, unanilazimisha?
Sikulazimishi na kuomba tu kama kwenda kwa nani, twende kama kwenda. Sasa shida iko wapi?
Sasa mimi niende pale nikafanye nini?
Utaki hela, mimi naondoka.
Nenda.
Eh?
We vipi? Mimi naenda pale kufanyaje?
Sasa na
Mtu si yuko na mahusiano yake. Mimi nikafanye nini? Mimi nikafanye nini pale?
ukafanya nini? Si mtu tunaenda kuweka sawa kila kitu kinakuwa sawa. Wewe njoo.
Alafu niache bwana, usinizoee.
Wewe mwanamke twende bwana, wewe uta.
Siendi, mimi sio mwanamke wa mambo kama yale.
Na unakutisha.
Sitishiki kwa hizo mia mia. Naweza kuzitafuta.
Nachukua hela nakupa zote zile.
Sina shida nazo.
Hela hutaki? Umesikia? Nani angalia? Wewe, ona. Haya sawa, baadaye basi poa poa poa. Ah. Oh, fresh fresh.
Kwa mbali.
Unateseka.
Toka hapo, sogea katikati. Eti hivi nyie mna akili washenzi wakubwa pumbavu, Mungu nyie natakiwa muende jela. Afu wewe nami nilichokigundua wewe. Unapenda kweli mambo hayo. Sasa hapa mmekaa naye mjinga nimekuleta kwa issue hiyo. Wewe umeambia weti, unafanya kweli una mjinga nini wewe? Na mimi nikuja nikupige ngumi. Yaani nahangaika kula alafu nyewe mnafanya vitu vya kipumbavu. Mbwa nyinyi. Hivi mnakuwa kama mnashindwa kujitambua. Yaani nakuja hapa nakuta hivi wewe una akili gani wewe? Aibu huna kabisa wewe, umekaa hapa katikati kabisa umejiregeza wewe.
Jamani, kwani umenipa kazi gani jamani? Eh? Kwani kaka, hamna mwanamke mwingine unayemtaka zaidi ya huyo? Eh?
Na mimi ninavyoona ndao yule Hajira yule kutakuwa kuna kitu. Sio bure. Kwa sababu gani unajua nakwambia hivyo? Haiwezekani. Wewe mwanamke gani uliwahi kuona angataa mtu ana gari? Mtu alivyokuwa kuna nani? Eti
Licha ya gari tuna pesa na uzuri wote huo. Yaani wanaume weusi kukataliwa ni vitu vichache sana.
weusi na weusi gani mzuri na we naye hivi unasifia kobe, unasifia mtu. We una afu wewe kibo unapenda yule, twende tafuta mchungaji. Anza kufuatilia mambo ya imani, yule sio bure, kuna mtu atakuwa anamchezea, kuna mkono wa mtu mle.
Kwani amezingua? Amekataa?
Amekubali amekataa.
Sasa ndo nini ishi?
Sasa ndo nini hivyo?
Steve.
Hivi nafikiri hata babaika na hili gari lako la kuhongwa.
Maneno hayo, kauli.
Maneno wewe tuondoke. Hautaki.